Msingi tuondoke turudi nyumbani. Haya yameshakuwa makubwa, hatuyawezi. Twende.
Hivi wewe Mariamu, una akili timamu kweli uko kichwani kwako? Eh? Unajua kabisa kakako kafariki. Umeacha nyumbani maiti, wewe umekuja kuzurura huku mtaani. Kweli? Tena mbaya zaidi, unazurura na yule mganga. Hivi watu wakikuona, sio utasema wewe kakako umemtoa kafara? Haufikiri? Na ndio maana nimesema wewe umechanganikiwa. Na kama hujachanganikiwa, basi umelogwa.
Sikiliza nikwambie Kisado, mimi nimebadilisha maamuzi. Kakaangu azikwi. Kwa sababu kakaangu mimi hajafa. Nataka nifanye uchunguzi wangu ili nigundue ni nani ambaye ananichezea mchezo. Kwa sababu mara ya mwisho kakaangu anaanguka, alinisisitiza kabisa kuwa pale alikoanguka nisimhamishe. Lakini Kisado wewe ukaja, ukanidanganya danganya, ukanishawishi shawishi, tukamchukua kaka tukamuingiza ndani. Kisado, kama unahusika kwa namna yoyote ile, nakwambia Kisado, tutaonana wabaya. Na kama kuna mtu yoyote yule ambaye anahusika na hiki ambacho kinaendelea, nitajua nini nimfanye. Ila taarifa ndio hiyo kuwa kakangu mimi hajafa na hawezi kuzikwa.
Mariam, hii ndo sehemu ulipoanguka mwili, na nimekuja na wewe kwa sababu wewe ni ndugu yake. Kwa hiyo basi, inama hapo chini, kisha chota mchanga kwa mkono wako wa kuume. Fanya haraka. Aya, ongoza.
Mariam, nipatie huo mchanga ulioshika mkononi, kisha niwaache na safari yenu.
Usije ukathubutu kumpatia huyo mchanga. Yule hana lolote, ni mweupe kabisa na hawezi kufanya kitu kibaya. Lakini kama utampa huo mchanga, basi hapa atakuwa na uwezo wa kukudhuru. Kama nilivyokuambia, ongoza twende kilingeni.
Ah, Mganga Makofi, naona umezamilia vita na mimi. Sawa, ngoja niwaache, tutaonana wakati ujao.
Vipi mzee wa vicheko?
Ho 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 ho. Oh.
Na kuona unanisubiria hapa. Una shida gani nikusaidie?
Mimi sina shida yoyote na wewe. Labda useme tu kweli kwamba wewe ndo una shida na mimi.
Nisikilize wewe mjinga. Naona unazidi kunizoea. Unanifuata mimi nakuacha. Leo lazima nikupige makofi. Kwa sababu siku ile ulijifanya umeniotea, alafu mwisho wa siku ukafanya ulichokifanya. Leo nakuchapa makofi, nikiona haitoshi na kuua na kutoa kwenye ulimwengu. Mpuzi mmoja.
Makubwa. Wewe unipige mimi? Umechanganikiwa? Umerukwa na akili eh? Hivyo ulivyologwa bado haitoshi. Unataka kulogwa tena eh? Unataka na mimi nikuongezee, si ndio? Ah, kumbe ile siku ile dozi haikukutosha. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mke wangu, unamwona yule? Yule ni rafiki yako Kisado. Na hapa tunapozungumza anatoka na vijiti. Sio vijiti tu, ni vya mbaazi. Unajua hii mimea ya mbaazi usione hivi. Hii ni mimea hatari sana. Yaani ina uwezo wa kumtibu mtu au kumuua mtu. Wachawi huwa wanatumia sana huu mbaazi kwa ajili ya kufanya majanga. Kama nilivyokuambia. Kila siku nakuelekeza, yule rafiki yako sio mtu mzuri, ni mtu mbaya sana. Angalia hapo, amechukua hivi vijiti vya mbaazi. Kuna tukio anaenda kulifanya. Yaani kama angeniona leo ungeona majanga. Kwa sababu hata matatizo nilionayo naye pia amehusika. Kwa mke wangu nakuomba chonde chonde, kaa mbali na Kisado. Nafikiri mwenyewe umejionea kwa macho yako, huyu ni mshirikina.
Sele, mimi naona kabisa wewe umeanza kuchanganyikiwa na sio bure. Huu ugonjwa wako ndio unaokufanya unaongea vitu vya kijingajinga. Sasa unasema kwamba Kisado ana tabia mbaya. Sio mbaya, ni mshirikina. Kwa hiyo umemwona kashika vijiti ndio unasema mshirikina, anawanga. Hivi Sele, una akili gani wewe mwanaume? Una matatizo gani? Kiukweli nakuchoka tabia zako unazozifanya. Na siwezi kuvumilia kumuongelea rafiki yangu vibaya.
Mke wangu, kuna siku itafikia utaelewa kwamba ninachokuambia ni ukweli. Nimesema na narudia kusema tena, Kisado ni mchawi. Hili tatizo nililonalo mimi, hili unaloliona, yeye pamoja na Mwadawa wameungana kunipiga. Na hapa tunapozungumza sasa hivi ni adui yangu, ananiwinda vibaya mno. Ndio maana nilipomuona nimekuleta hapa pembeni. Ila kama hujaniamini basi sawa, twende nikuoneshe. Naamini ukishaona ninachoenda kukuonesha utaamini ninachokwambia. Tuondoke.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe umesema unaenda kunihakikishia kabisa Kisado ni mshirikina. Ole wako twende, alafu ukose kunithibitishia nitakachokufanya. Kisado, unataka kufanya nini? Kisado, nakuuliza swali na nataka unijibu. Unataka kumfanya nini mume wangu? Yaani wewe ulikuwa ni rafiki yangu wa kupika na kupakua, lakini leo hii nimejionea kwa macho yangu mawili unataka kumzuru mume wangu. Mume wangu, ulikuwa sahihi sana kusema Kisado ni mshirikina, ni mtu mbaya sana. Leo nimeamini. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo Mimi na wewe urafiki basi. Tena ninapoweka mguu wangu usitie na wakwako. Na hiyo haijaishia hapo tu. Ukijaribu tena kumgusa mume wangu, nitakufanya kitu kibaya na hutaamini kama ni mimi.
Sio hivyo tu, siku nyingine ukijifanya unanifatafata nitakutengua hicho kiuno. Tena nikiona haitoshi na kukata na hiyo milonjo yako, baadaye utembelee makalio. Mbwa wewe. Mke wangu, tunaweza kuondoka.
Kisado, kwa hili kosa ulilolifanya nitalitumia kama fursa. Wewe si unataka tugawane? Nitakachokipata mimi na wewe ukipate. Kitu kisichowezekana. Eti kwa kuwa tu umenisaidia kukipata kiti. Na tena ukijichanganya nitakutia msukule. Pole sana Kisado.
Safi sana Mariamu. Yaani kati ya makosa ambayo umeyafanya ni kuniruhusu mimi mganga Makofi nije kutazama mwili wa kakaako. Kisauti, umeingia kwenye 18 za mamba, lazima akutafune. Yaani nitakukata vipande vipande, maana wewe ulijitia kunidhalilisha. Aya, kiko wapi? Kiko wapi? Acha nikuoneshe kazi, na nakuahidi sitafanya makosa tena. Mwadaa, hiki kifundo unachokiona ndani yake kuna mchanga, lakini pia kuna nywele na vitu vingine kama tulivyokubaliana. Sasa hivi vitu vyote unavyoviona, kama unavyojua, kuvipata kutoka kwa Kisauti sio kazi nyepesi, lakini mimi nimefanikiwa na nimefanya hivi kwa sababu nahitaji hela. Sasa mimi nakupatia, ila chonde chonde Mwadao, naomba ufanye kama tulivyokubaliana. Nataka hilo fungu kama lilivyo, kwa sababu mimi naye na matumizi na mahitaji pia. Umenielewa?
Mganga Makofi, mbona kama unarudia swala lile lile ambalo tulikuwa tumeshaongea? Eh? Mimi sio mtoto mdogo kusema kila siku niambie swala hilo hilo moja. Na mimi nikimwahidi mtu huwa siendi kinyume na yeye.
Lazima nitatekeleza kile tulichokubaliana. Au niamini?
Unajua, mimi kukumbusha ni kuonesha msisitizo, kwa sababu nimefanya hivi, najiweka mimi mwenyewe pia hatarini. Na kama haujui, Kisauti aliamua kunidhalilisha. Sasa hivi vitu nilivyochukua kutoka kwake ni malipo ya kile ambacho alikianzisha. Sasa mimi nakupa onyo, kama nitakukabidhi na wewe ukafanya tofauti, usinipatie tulichokubaliana, Mwadawa na kuhakikishia, ipo siku na wewe utaingia kwenye hatari na utaingia kwenye mikono yangu kama hivi ambavyo sasa hivi nimemshikilia Kisauti. Sasa mimi nakupa, lakini zingatia, fanya kama tulivyokubaliana. Shika.
Sawa mganga Makofi, mimi nimekuelewa. Na kingine, sehemu ya kukutana pale tunapokutanaga kila siku.
Hivi we Mariamu, una akili kweli? Eh? Mpaka sasa hivi bado upo mtaani unazurula zurula. Unaweza kuniambia hapo umesimama unasubiri nini? Au ndo bado upo na huyo mjinga mwenzio? Eh? Hivi mganga Makofi huyo atakupa nini?
Ndiyo, bado namsubiria mpaka nihakikishe swala letu limekamilika, ndipo nitaacha kuongozana naye.
Hemu acha ujinga wewe. Amka, yule aliyofariki ni kaka yako, sio kakaangu mimi. Mimi napita mtaani natangaza msiba, watu waje msibani, wewe mwenyewe upo mtaani. Hivi unadhani hao watu wakifika nyumbani watamkuta nani? Eh? Unategemea yule maiti hawapokee watu? Mariamu, usitaki tupigizane makelele. Naomba twende nyumbani.
Basi sawa, twende.
Mke wangu, nimepata wazo jipya. Badala ya sisi sote kuambatana kwenda kwa mtaalamu kutafuta msaada, mimi naona cha msingi wewe urudi nyumbani, kwa sababu pale nyumbani tumepaacha wazi, hakuna mtu yeyote yule anayelinda. Hapa cha msingi, acha mimi niende nikatafute msaada, halafu wewe rudi kalinde nyumba yetu.
Hapana mume wangu, huwezi kwenda peke yako. Tumetoka nyumbani, tumekubaliana hii safari tutaenda wote. Kwa nini ufike hapo ugailishe? Kumbuka ni mgonjwa na pia utahitaji msaada, na ndio maana nahitaji twende wote.
Sijakataa mke wangu, mimi naongea hivi kwa sababu nimeona mbali. Sasa hivi tunaondoka sisi sote wawili tunaenda huko. Huku nyumbani tunaacha nyumba peke yake. Watu wabaya wanaweza wakatumia hii nafasi kwenda kutufanyia kitu kibaya. Wanaweza wakaiba vitu tulivyo navyo au hata kufanya chochote wanachojisikia. Ndio maana nakwambia wewe rudi nyumbani, alafu mimi niende nikatafute msaada. Naamini kwa uwezo wa Mungu nitapata msaada, alafu nitarudi nikiwa mzima. Hakuna chochote kibaya kitakachonikuta. Kwa hiyo mke wangu, nakuomba tuondoke.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kuwa makini na ujiangalie.
Kaka, ni wewe? Ni wewe? Siamini kama kuna mtu ananichezea mchezo.
Naomba kujua ni wewe kakaangu halisia?
Ndiyo, ni mimi mwenyewe. Lakini kuna angalizo nataka nikupatie. Usimwambie mtu yoyote ule kwamba nimerejea. Na sio hivyo tu, hata huyu Kisado ambaye tunaishi naye hapa usimwambie, kwa sababu kuna kazi nahitaji kufanya. Na bila kusahau, nataka kila mtu akutane na mimi bila kupata taarifa kwamba nimerejea.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila niseme ukweli tu, ulichokifanya sijapenda. Ujue umeniogopesha sana. Yaani kila mtu ananiona mimi kama ni mtu mwenye makosa. Mimi ningekuomba kitu kakaangu, klipu nyingine usifanye hivi. Unaniumiza sana kusema ukweli.
Sawa, nimekusikia.